Wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia anawakilisha vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa ameendelea na kampeni za urais mkoani Mwanza akiwa ameambatana na mgombea mwenza wa umoja huo Juma Duni Haji. Akihutubia umati wa wananchi waliojitokeza katika mkutano huo, Lowassa amezipambanua sera za elimu, kilimo na uwezeshwaji wa vijana na wanawake na kusisitiza kuwa amechoshwa na umaskini. Emmanuel Shalali alikuwa shuhuda wetu hapo.
Lowassa akiwasili katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya Furahisha jimbo la Ilemela jijini Mwanza. Anatumia halaiki hii kuzinadi sera zake ili kupata ridhaa ya wananchi kumpatia kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25.
Elimu. Mimi naamini ukimpa mtoto wako elimu, umempa urithi wa kutosha. Ukimpa jengo litachukuliwa, litaungua, lakini akili uliyoweka kichwani inabaki pale pale. Kwa hiyo nakusudia mkinichagua tarehe 25 mwezi wa 10 Januari, kutoka kienda shule, kutoka kindergarten mpaka chuo kikuu itakuwa bure. Bure italipwa na serikali. Bure italipwa na serikali. Itakuwa elimu bora na bure itakolipa na serikali.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa Ukawa anaielezea dhana ya uongozi katika kubadilisha maisha ya wananchi, huku mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Patia, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, ametoa wito wa kuzingatia hekima na busara ili kutoa maamuzi yenye tija kwa mustakabali wa taifa.
Uongozi si mabavu, uongozi ni hekima. Unaposikia kuna serikali, serikali ni chombo kikubwa kilichopewa nguvu ya kuwalinda wasio nguvu na kuwaziwia wenye maguvu wasiwaonee wenye nguvu.
Rai yangu kwa wapiga kura wote wa Tanzania kupitia Mwanza, na waomba tupige kura tarehe 25. Tunashukuru sana Kanisa Katoliki na wale wengine wote ambao wameshasema tarehe 25 hakutakuwa na ibada. Ni kazi ya ukombozi wa pili wa taifa la Tanzania.
Katika mkutano huo wa kampeni, mwanasiasa mkongwe aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Kingunge Ngombale Mwiru anayezungumzia dhana ya kuungana na wana mabadiliko.
Nguvu zote katika nchi hii ni nguvu za wananchi. Hawa ndio wenye nguvu hawa. Tunatafuta uongozi shirikishi.
Zikiwa zimebaki siku 12 kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25, vyama vya siasa vinajipambanua kwa wananchi ili kupata ridhaa ya kuchaguliwa katika nafasi ya uraisi, ubunge na udiwani, huku wananchi wakisisitizwa amani na utulivu kwa mustakabali imara wa Tanzania na nchi jirani. Emmanuel Shalali, Star TV, Mwanza.
Lowassa!